Una funguo nataka niuendeshe.
Unakata waya ndo inawaka au?
Kuna sehemu ule wao unakuja kwenye switch, ukishaukata ule, ukitaka kuwasha unagonganisha zile, unazipikisha shoti Kigoma.
Mm.
Kiki piga nini ugeni huu hapo.
Mhm.
Raia.
Umejaa.
Sasa huyo alikuwa yuko busy, sio anaangalia angalia nini, hakuelewa kinachoendelea.
Eh. Eh.
Sasa kuja kuona sio, nikagundua kwamba hawa watu sio watu wema.
Eh.
Nikavuka upande wa pili, au sio bwana?
Eh.
Kama naenda Mwenge Vinyago kuna maduka maduka hivi ya rangi rangi, si matenki manini mbao mbao, unaenda upande ule mimi nikanini nikajitumbukiza kule, kaenda kutokeza wapi?
Eh, yako mengi. Mm. Mm.
Daraja la nanilii hapa jeshini hapa.
Yeah.
Nikakuloo kule kama utakuja Ngome huku.
Mm.
Nikatokezea hapa katikati hapa, nikaua winga, nikapita kambi ya jeshi Lugalo, nikakimbia hadi nyumbani.
Mm. Mm. Okay.
Nafika nyumbani tayari taarifa zishafika, da ise jamaa amemchanga changa mapanga pale pale. Kwa sababu alikuwa anajua labda si ni kitu gani kimezingua, akatoa ile nani ile inaitwa nini ya kupiga moto ile
Eh. Kwenye nini?
kwenye gari, kinachowasha moto ile nini, hata kwenye generator kinahitaji kile kidude kile cha moto kile, ndio alikuwa anaangalia ile labda imezingua.
Eh. Mm. Alikuwa na alisi hiyo ndio imeleta shida kule kuzima.
Sasa kumbe ni mafuta. Mimi nishamwambia wewe selo baba, tunayumba.
Eh. Mm.
Angenisikiliza mimi tungeacha chombo chao, hiyo walichanga, sisi tumeenda kuzika, tumejaza kwenye kiroba blada.
Mm. Mm. Ah.
Umenisoma vizuri?
Mm.
Ndugu zake wanakaa wapi? Gongo la Mboto kwa Majohe.
Mm.
Ameshakufa sasa, msiba umetangazwa.
Mm.
Sasa watoto wa mtaani, sio kweli jeshi letu kauliwa, sio kweli tunalipa kisasi kokote.
Mm.
Tukaenda kumzika. Mimi tukatoka mimi na mwanangu Zimwi na Boni, anaitwa Boni Dalali.
Mm. Yeah.
Alikuwa na gari yake Alteza.
Eh.
Sasa tukamzike jeshi. Hakuna anayejua kama mwamba nilikuwa naye.
Ah, okay. Mhm.
Kawa nazuga nini, mimi nimetulia tu kiuni nimenuna.
Mm.
Tukatimba hadi kule.
Mm.
Tumechimba kaburi nini tumezika. Sasa baada ya kumaliza kufukia tu ile pap, unajua tena watoto wa Dar es Salaam tena wamevurugwa.
Mm.
Oya, tunafidia matili hiyo.
Mm. Eh.
Wauni wakaanza kuokota duka moja baada ya jingine mpaka nakaribia kufika Gongo la Mboto.
Jingine. Kukuta nini?
Kuiba.
Ah, kuiba.
Kuta duka liko wazi hivi.
Mm.
Watu wanapita mazima na wewe kama ni makofi ya kutolea panga, leta hela, duka la simu.
Mchana usiku.
Chana saa 7, 7 7 8 kasoro.
Eh.
Ikawa ni mbinde mbinde.
Mm.
Sasa mwisho wa siku taarifa
Mm.
zikapelekwa polisi.
Mm.
Kwa sisi kwa sababu uzuri wetu tulikuwa na gari yetu, tukabadilisha njia ya kutokea huku na nili tukapita kuja kutokea shule gani alikuwa anafundisha hayati baba wa taifa Pugu.
Mm. Okay.
Tukaja kutokea Pugu kama tunatoka Kisarawe, ndio usalama wetu.
Mm.
Ila wale wenzetu wote waliokota okotwa wakaishia ndani.
Mm. Mm. Okay.
Yeah. Sasa na kipindi hicho nafikiri juzi nikuhadithia kuna Swaiba nilimkaribisha, alikuwa jela Ukonga.
Mm.
Alivyorudi akatembea na mke wangu ambao nimemvisha pete kanisani.
Eh, nakumbuka.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Wakati tunatoka kule Majohe ili ujue ukweli wa story.
Mm.
Nikamwambia aisee, leo ni Jumamosi.
Mm.
Kwa nini situmie fursa hii hapa niende nikamsalimia ndugu yangu pale jela Ukonga.
Mm. Mm.
Kwa tulikuwa na ile gari. Ile sasa katika sisi mmoja wetu alikuwa na mabangi mfukoni na kwa tumekimbia kesi.
Mm. Mm.
Tunafika pale tujui tena kinachoendelea.
Mm.
Tukaingiza gari pale Ukonga gerezani, tukapaki sehemu.
Eh.
Huwezi kuingia kumuona mtuhumiwa mfungwa.
Mm.
Kuna vidude vile vya kuangalia una kitu gani.
Lazima usachiwe.
Mimi nimesachiwa nini fresh.
Mm.
Amekuja mwanangu mwingine fresh watatu kingola kimelia ngwingwi kuja kusachiwa mibange anayo mfukoni.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa nafikiri unatokaje wewe?
Mm.
Tukatulizwa pale. Sasa mwisho wa siku aliyokuta na ngozi ndio mwizi, ndio aliyokula nyama.
Mm. Eh.
Tukajitetea. Ila wale hawakuwa na mamlaka ya kumbakisha pale, wakafanya taratibu aje polisi wamchukue.
Eh. Wamchukue.
Tukaomba tu kiroho safi, bwana tumekosea na nini.
Mm.
Akatusaidia tukarudi nyumbani.
Mm.
Kwa baada ya kurudi nyumbani sasa, lawama, bwana umemtoa kafara, umemtoa kafara ndugu yako. Umemtoa kafara, umemtoa kafara. Hivi hadi mimi naingia kanisani Manyani mpaka imekufa, sijawahi kukanyaga tena hata siku hii.
Siku moja.
Yeah.
Mm.
Nimekanyaga juzi baada ya dogo janja kuja kuharibu, akachukua simu, nikajua bado watu wanakaaga.
Mm. Eh.
Sasa baada ya haya matukio yote haya,
Mm.
bado kuna roho inanijia, kwa nini unafanya hivi na ukuwa hivi?
Mm.
Kwa nikiachilia mbali hapa nilikoishia, acha nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji.
Mm. Yeah.
Kuna ndugu zetu wako nje ya nchi, hususan tena nje kabisa ya bara la Afrika.
Mm. Mm.
Nafikiri unafahamu hicho kitu na wanatufuatilia.
Yeah, ni kweli.
Alitokea mdau mmoja, ana jina kubwa sana hapa Tanzania.
Mm. Mm.
Anaitwa Rama D.
Ramadi.
Miongoni mwa waimbaji wa muziki wa R&B.
Yeah, R&B.
Sijawahi kuona mtu anaimba vizuri kama yule jamaa.
Mm.
Yuko Australia, na kama Mungu akikubariki ukapita pita duniani ukaona hii shuhuda,
Mm.
inawezekana alijisahau au amenisahau.
Mm.
Huyu jamaa alitoka Australia na kuishi sasa hivi sina hakika kama bado yupo huko.
Okay.
Alibahatika kupata kopi ya kitabu changu.
Ah, sawa sawa.
Alipofika Tanzania kuna vitu vilimshawishi anitafute mimi.
Mm. Okay.
Ya, na alifanya jitihada akaambia huyu jamaa ukimtaka Ngarambe nenda EFM pale radio.
Mm.
Na akaenda EFM akaambia huyu nenda sehemu moja inaitwa Bongo Msoto, ambako mimi ni sehemu ambayo nakaaga vijana anafanya mambo yao, au sio bwana?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kwenda kufanya kipindi sehemu kama zile pale.
Okay.
Nimetulia pale hiyo siku, wakaja jamaa wawili watatu, siwafahamu, wakamkuta ndugu yangu Tony yule ambao alikuwa ni meneja wangu.
Mm. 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 Yeah.
Mimi nilikuwa simfahamu in short.
Okay.
Wakaongea kama dakika 2-3 hivi, akaambia usipate shida, uliomkusudia yuko pale.
Mm.
Akaniita, Ngarambe njoo.
Mm.
Nikaenda hadi pale, akaniuliza unamfahamu huyu bro? Nikamwambia sura inakuja inapotea.
Napotea.
Ya, ila kiukweli sikufahamu bwana, hebu tukumbushane.
Mm.
Kaambia aisee, huna hata TV nyumbani? Mimi Ramadi. Kaambia okay fine. Niambie. Kaniambia mimi nimetoka hivi nje.
Mm.
Nilikufuatilia Clouds FM njia panda kwa kupitia WW nini si unajua zile akiwa nje.
Mm. Yeah. Mm.
Nikaona haitoshi, kuna ndugu yangu alikuja huku Afrika, hususan hapa Tanzania, akabahatika kupata kopi yako, akaja nacho kitabu chako Australia.
Mm. Mm. Yeah.
I say ndugu yangu, bro, rafiki yangu Mtanzania mwenzangu, light kama ungebahatika kuandika kitabu chako kwa lugha ya Kizungu, vitu ulivyoviandika mle, watu wengi sana wanashawishika kusoma kitabu chako kutokana na matukio.
Mm. Mm. Okay.
Na akanihakikishia kuna zaidi ya watu watano ako nao huko wa Tanzania wanaogopa kurudi nyumbani mkoani kwa ajili ya mambo tunaongelea, mambo ya uchawi.
Mm. Ah, okay.
Yes. Kwa nini?
Mm.
Leo mimi naongelea uchawi, leo nimepata ulemavu wa jicho, sikupigwa ngumi wala sikufanya kitu chochote, ni manjegeka.
Mm. Mm.
Na haya manjegeka yametokana baada ya kufanya wema kwa watu walionileta duniani, mmoja wapo.
Yeah. Mm.
Sasa nikaja kujiuliza, kutenda wema ni dhambi kwa mzazi au kutenda wema kwa mtu yeyote anayestahili kusaidiwa ni dhambi?
Mm.
Fasili yake nikaja kuhisi, nikapata jibu kwamba hapana.
Mm.
Kumsaidia mwenzi wako anayestahili kusaidiwa ni agizo la Mwenyezi Mungu. Agizo la Mungu kwa wanadamu wote ni upendo.
Ni kweli.
Upendo ni kubebeana mizigo, kufichiana madhaifu yangu. Ukijua huyu ni mdhaifu kiasi hichi, ukishajua kama unanipenda, jaribu kutafuta hata njia, sehemu badilika bwana, mbona uko hivi?
Mm. Mm.
Sasa kwa kuthamini mapungufu ya kutojali ushirikina nchi yetu, huyu jamaa aliniambia wako watu wengi sana wako bara la Ulaya huko, Amerika, Asia,
Mm. Yeah. Mm.
wanaogopa kurudi nyumbani kwa sababu wanajua akirudi unaweza ukaja huku ukapigwa kipapai, miguu mara imeparalyze hivi, wakati kule uko na survive, au sio bwana?
Mm. Yeah. Okay. Yeah.
Na mara nyingi mchawi hana faida yoyote, hana maana.
Mm.
Mchawi angekuwa na akili kama za kwangu, kama ni kweli wachawi wanatumia karama yao, uchawi wa mzungu una faida.
Mm.
Mchawi wa Tanzania anaruka na ungu, anaweza kwenda sehemu yote anayotaka, lakini anaruka bila kumshuhudia mtu yoyote.
Mm. Mm.
Uzungu au uchawi wa mzungu, yeye ametengeneza kitu anapaa na kinampa faida, ametengeneza ndege.
Mm. Yeah.
Ndege inapaa, inabeba abiria na nini.
Mm.
Kwa hiyo sisi kama uchawi wetu hauna faida, kwa nini tunaendekeza vitu vya ajabu?
Mm.
Mwisho wa siku tunapeana vilema bila sababu, na ukikosa subira unaweza ukaenda jela.
Mm.
Ndio faida ya uchawi.
Mm. Mm.
Umenipa kilema, hakuna ushahidi.
Mm.
Unaenda kwa mganga alikoenda yeye kakuloga, naambia fulani ndo kakufanyia hivi.
Mm.
Ukiwa na ufahamu mdogo unaweza ukaua ukaenda jela bro.
Okay.
Kwa hiyo ifike kipindi hii, napenda kusisitiza, sio itungiwe sheria ushirikina.
Mm. Mm.
Ifike kipindi hata kuwe na taratibu. Kwa mfano, kwa kupitia hichi ninachokiongelea, nishafanya research sana mikoa ya Mara huko kanda ya Ziwa, ukienda Mara huko, ukienda Mwanza baadhi ya sehemu, Geita, vikongwe wanauliwa bila sababu.
Mm. Yeah. Mm. Geita huko. Mm. Shinyanga.
Shinyanga, bibi kizee akitembea na mkongojo, macho mekundu, anajua huyu mchawi.
Mm.
Kumbe sasa hivi hadi madogo janja wanaloga. Sasa hivi mchawi hata bro analoga brazameni, au sio bwana?
Mm.
Uchawi si hela.
Yeah.
Uchawi ni hela, na unaologa sio wewe unaenda kwa mtu bwana fanya 1 2 3.
Mm.
Huyu jamaa mimi sitaki atoboe.
Mm.
Na kweli ukiangalia kile unachokifanya unapata hela, unakutana na majaribu, pesa inapita hivi.
Mm.
Ushalogwa.
Yeah.
Kwa hiyo Ramadi alisisitiza sana endelea
Mm.
kutupa elimu wa Tanzania, hususan sisi ambao tunaishi nje.
Mm.
Kwa nini naendelea kutoa hizi simulizi? Ili watu waendelee kupona.
Mm.
Ndugu zangu, uchawi unakuwa ni kikwazo kikubwa sana cha maendeleo ya mwanadamu yoyote popote duniani.
Mm.
Mimi leo bila kuathirika na uchawi hata usingeweza kuniona hapa.
Kweli. Mm.
Kinachoniuma bro, mimi nilikuwa ni handsome boy HB. Leo amenitoa jicho.
Ya? Mm.
Imekuwa ni kituko sometimes, hata nikimface mtu hivi najisikia vibaya.
Sema unajua kwa jinsi ulivyo hapo, mwingine mpaka umwambie ndo atajua una tatizo.
Yes brother.
Hilo jicho lina namna fulani linasaidia kukushape uonekane kama kawaida kawaida fulani hivi.
Yeah, at least hata daktari aliniambia alikusaidia chochote, tunarudisha muonekano wako ya.
Eh. Muonekano. Eh.
No matter naumia sometimes, kinavokaa kiduda hapa kinakandamiza, lakini yale maumivu yameshapotea.
Ah, okay. Ukiwa unalala unakitoa unalala nacho.
Walinishauri hivyo hakika, kwa sababu kimeshakaa zaidi ya miaka 15, wameshajenga usugu, sina haja kutoa.
Mm. Ah, kwa hakina shida.
Yeah, kwa hiyo hakina shida.
Ukiwa unatoa na kukiweka kina maumivu?
Ah, maumivu hamna, ameshaishaga.
Ah, hamna maumivu.
Yeah, ndio maana mara kwa mara huwa napenda kutoa. Mtu akitaka kujiridhisha kutoa, mimi inakuwa ni rahisi tu.
Mm. Ah, kwenye hiko liko la aina hiyo tu au linaweza liko la unaona rangi ya huko?
Yes. Yes.
Kuna ya ambayo inafanana na rangi ya huko.
Ya, nadhani jana wakati naendelea na kipindi nilisema hivi jicho jinsi lilivyopewa linaambia kila baada ya miaka 3 nilibadilisha, kwa sababu wanalitengeneza na madawa.
Inapatikana ya kuuzwa. Mm. Mm. Mm.
Kuna yale madawa wanatengeneza kama mishipa linakuwa jekundu jekundu na nini, so the way ninavyolitoa unarudisha hivi, funga fungua, yale madawa yanaendelea, kama na scratch hivi unafuta zile dawa, inaendelea kuwa cheusi.
Yeah. Mm. Mm. Yanaisha. Kwa ni kila baada ya muda gani unataka kubadilisha? Wale madaktari walishauri
Walishauri miaka 3, ila kama kutokana na ugumu wa maisha hata miaka 5 sio mbaya. Huu mwaka wa 11.
iwe na muda gani hapo?
Nacheka sio mambo mazuri kutokana na harakati za maisha.
Ah, mimi sijacheka kufurahi yani.
Yeah. Kwa hiyo sometimes unakuta kitu kama hichi nanunua zaidi.
Ni bei gani jicho?
Mara ya mwisho nimenunua 50,000.
Sasa hivi inaweza kuwa bei gani?
Kwa sababu sikuwa na uwezo au kigezo cha kwenda dukani kuulizia, lilibaki hivyo hivyo kama nilivyo. Kwa hiyo haiwezi kufika laki, nafikiri ni hapa katikati hapa.
Ah, mimi najua sasa hivi kuna watu wanaangalia hapa.
Yeah.
Laki ni hela ndogo sana kwa watu wanatazama hapa.
Kwa hiyo ndugu yangu, ukiweza kunisupport bwana, hii kitu anisaidii kitu chochote zaidi ya kurudisha muonekano.
Eh.
Ni kitu kidogo, ukiguswa usitume hela kwangu.
Mm. Mm. Yeah.
Unaweza kuwasiliana na ndugu yangu hapa Davistar, mwambie bwana mpe huyo jamaa, unaenda naye dukani ukamnunulie kile kidude.
Yeah.
Na kuna dawa ya kusafishia, au sio bwana?
Yeah. Mm.
Ile dawa inanisaidia hivi ninavyokishikashika sometimes bacteria nikiweka huku naweza nikasikia maumivu, lakini nikipata jicho lenyewe linakuwa ni jekundu kama hili huku.
Mm. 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 Ah.
Kwa hiyo kama kuna mdau yoyote kokote ulipo, unaweza ukanisaidia kwa hilo, Mungu atakuzidishia maradufu.
Mm. Mm. Au yeah, au pia kama unafanya hii biashara mwingine kutoa hela anaweza kuona kama nani?
Twende kwenye story. Yeah, unaweza ukanisupport. Yeah, kama kuna wale madaktari wapo, ni msifu sana, namtaja jina Dr.
Eh.
Mustafa, yuko pale Msimbazi A Center.
Mm.
Nilienda pale nilikuwa na buku hizo.
Mm.
Nikaenda pale bwana, nina shida ya macho artificial, akaniambia okay, karibu.
Mm.
Akanipima na nini, akatoa kile kidude nimepima, akapachika hivi.
Mm.
Haya bosi, 50. Nikaanza kuwa na kigugumizi. Toa hiyo hiyo, akamwambia da, sasa bosi, kama vipi rudisha, mimi na 5,000 tu.
Eh.
Alicheka akaniambia basi chukua 5,000 fanya nauli na kulipia mimi, nenda.
Mm.
Kama jamaa yuko hai, Mungu ambariki sana.
Mm.
Watu kama hao Mungu anawazidishia kipato.
Ni kweli.
Yeah.
Alafu watu waga wajui kwenye ukiwa una mtu wa kusaidia,
Yes.
labda leo niwape siri moja hivi.
Ndio ndio.
Achana na kuwaza kufanikiwa katika masuala sijui ya giza nini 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 kule. Ukiwa mtoaji, mtu wa kusaidia unaongezewa. Yaani hiyo ni siri moja ya utajiri pia. Yaani ukiwa mtoaji sana huishiwi, huwezi kuishiwa hata siku moja, zaidi unaongezewa.
Kwa sababu mimi ni mchungaji, mtumishi wa Mungu, acha niwape neno katika Biblia takatifu.
Mm. Sawa.
Kwa anayejua Biblia, popote uliko pekua ili andiko nakupa.
Mm.
Soma Luka sura 6 mstari wa 38.
Mm.
Kama nitakuwa niko sambamba na Biblia na nina hakika Biblia inasema hivi: wapeni watu vitu au wasaidieni watu vitu kwa wingi, nanyi mtapewa kiasi kikubwa chenye kujaa na kumwagika na kumwagika na kumwagika.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Yaani ukimpa mimi buku, Mungu anakupa 10,000.
Mm. Mm. Mm.
Ukinisaidia 10,000 unaweza ukashangaa tu kwenye simu yako mtu kakosea katuma muamala, katuma 1,000,000.
Mm. Mm.
Unajaribu labda nitapigiwa hapa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ujilizishe katoe.
Mm.
Huo ni muujiza, mira kwa Mungu amekufanyia.
Mm.
Ukija kutafakari basi jua kuna siku ulitenda wema kwa mtu na Mungu akasema ukutupa wala kukosea, ulifanya kitu sahihi.
Mm. Well.
Kwa hiyo nanukuu maneno ya Mheshimiwa Reginald Mengi hayati, wakati anafanya kipindi pale Radio 1, nakumbuka siku moja alisema hivi, mimi ni Mtanzania wa kwanza
Mm. Mm. Yeah. Mm.
kuelewa changamoto za watu, na nilikuwa najaribu kuongea na mke wangu, kwa nini unasaidia sana watu maskini na nini.
Mm. Mm.
Nikampa jibu moja kwamba tajiri yoyote duniani, ulimwenguni kote, uwezo ukafilisika kwa ajili ya kunyoosha mkono kumsaidia mtu mwenye uhitaji.
Mm. Mm. Okay.
Badala yake Mungu atakupa maradufu ili unyooshe mkono mara nyingi kwa ajili ya watu wabarikiwe.
Zaidi. Mm.
Leo marehemu Mungu alikuwa mlaze mahali pema peponi, alikuwa anawatafuta walemavu wote wa miguu, anacheza nao mziki na nini.
Mm. Mm.
Leo analia vipi wale ndugu zangu?
Eh.
Kwa hiyo sio mengi tu, wapo wengine wana uwezo, wenye kipato.
Mm.
Unaweza ukawa tajiri wa roho usiwe na mali, ukawa tajiri wa mali una roho.
Mm. Mm.
Basi jaribu kuambatanisha hivyo vyote, utafika mbinguni kiurahisi sana.
Mm. Na hiyo ni njia nzuri na nyepesi, hata ya mafanikio tu.
Na ni moja ya ibada.
Okay, achana na njia ambayo itakupeleka mbinguni, lakini kama unataka ufanikiwe pia katika mambo yako, baraka katika kazi zako, biashara yako, nini, kuwa mtoaji, mtu wa kutoa sadaka. Na kutoa sadaka sio lazima upitie sisi hapa tumeongea, sijui umpe Ngarambe nini.
Si lazima mimi, hata kwa mtu mwingine.
Hiyo kwa sababu hata ukisema umsaidie Ngarambe au unisaidie mimi, inaweza kuwa ni mara moja, mara mbili, mara tatu.
Yeah. Au unajipigia promo, saidia hata watu wengine mtaani.
Umeelewa? Saidia watu wengine, alafu ukisaidia usipende kuonekana, usipende kujionesha.
Yes. Na usijigambe. Sio kila mtu ukifanya unatupia Insta nilifanya hivi.
Yaani kuna mtu unaweza unampa msaada alafu unamrekodi pale.
Yeah.
Kuna watu wana hiyo tabia uzalisha, na Mungu hapendi.
Yeah. Ule ni udhalilishaji. Yeah.
Ukitoa vile yani haina baraka. Sidhani kama baraka utazipata.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa ukiwa na utaratibu wa kutoa labda kila mwezi katika kipato ambacho unakuwa unakiingiza, ukatenga asilimia kidogo, hiki waga kinaenda kwa watu, kinaenda kwa watu, huwezi kuishiwa. I'm sure utabarikiwa sana. Kazi ambayo unaifanya itaendelea kuifanya kwa muda, na kila siku utakuwa unazidi kuongeza, kama ni baraka au kama ni biashara kukua, itakuwa inazidi, utakuwa unazidi kwenda vizuri sana katika hicho kitu ambacho unakuwa unakifanya. Weka tu huo utaratibu bana, mimi kila mwisho wa mwezi nakuwa natoa kwa watu fulani wasiojiweza.
Ndio mfano mzuri kwangu.
Mm.
Kipindi nimeingia Mlima wa Moto pale, watu wa Praise Power Radio walinipa heshima, wakaanzisha kampuni moja ya kuandaa matamasha ya nyimbo za kusifu na kuabudu, Praise and Worship.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Tunaweza tukaandaa events, labda wiki hii tutafanya ukumbi fulani au kanisa fulani.
Mm. Mm.
Tumeendaenda sana, wakaamua kunipa nafasi kama mhamasishaji.
Mm.
Tulivyofanya fanya zile harakati, mwisho wa siku tukawa tunaenda mikoani huko, tunaenda wapi, tunatoa huduma.
Mm.
Lakini walikuwa wanajitokeza watu wanamtumia meneja wetu anaitwa Joseph Andrick, ni presenter pale Praise Power Radio.
Mm.
Nimesikia tangazo lenu Praise Power Radio, mnataka kufanya tamasha Morogoro.
Mm.
Nini changamoto? Changamoto usafiri wa wale waimbaji kwenda na kurudi, accommodation na kila kitu.
Mm. Mm.
Mtu anatuma milioni 2, milioni 1, nataka mtaje jina.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wale watu sio wanataka sifa, anatii na kuheshimu agizo la Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Mfano ulio hai, nikiwa pale wale jamaa kuna kidogo walikuwa wananipaga kiasi.
Yeah. Mm.
Mimi fungu langu la 10 nilikuwa kanisani natoa kidogo, ila nilikuwa natembelea baadhi ya vituo vya watoto yatima.
Mm.
Hapa Siboko Bunju.
Wapi?
Hapa tulivyo.
Hapa ni Bunju.
Yes, kuna kituo kiko hapo mbele mbele, huyo dada anaitwa nani? Nilikuwa naenda kila mwezi.
Oh.
Na mara ya mwisho nafikiri nilipeleka unga kilo 25, sukari kilo 5, maharage, si ni vitu kama 150,000 hivi. Kwa kile kidogo ambacho nilikuwa nacho.
Okay. Mm.
Sikufanya vile labda kama nina uwezo au ni vipi.
Mm.
Niliangalia wale watoto wanaishi hawana baba, hawana mama.
Mm.
Hawajaomba kuwa vile.
Mm.
Ni majaribu wamepitia duniani. Sasa tunawezaje kuwapa moyo nao wakaishi kwa furaha, wakaishi kwa upendo, kwa matumaini kama sisi?
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Lazima tuwe nao kwa pamoja. Huo ndio Kristo, huo ndio Uislamu.
Ndio.
Leo hii yuko ndugu yangu, unakula chakula unasaza, unatupa chakula jalalani. Ngarambe boy anashindia vipande viwili vya muogo.
Mm.
Na tunafahamiana, sawa?
Anakujua.
Na licha ya kunijua, usitupe chakula, huyo ni pepo.
Eh.
Pika basi kinachokutosheleza. Kama ni hela nyingi basi jaribu kuangalia mtaani kwako hakuna mtu anayehitaji hata msaada wa kitu chochote.
Eh.
Brother, kwangu mimi binafsi hakuna kitu moyo wangu na enjoy sana kama ninacho kitu mtu anahitaji msaada kwangu, hebu nisaidie kitu fulani, Labda msaada nauli 1000, mimi na 5000.
Mm. Mm. Mm.
Niko tayari tugawane nusu nusu, tafuta change ndugu yangu, kafanikisha mambo yako.
Mm. Mm. Ukiwa na hela, Mungu kakupa baraka, amekujalia, ukawa na hela nyingi, alafu hela zako wewe yani zipo tu zinamaliza wewe na familia yako. Haitaki kuwa hivyo. Nazungumza mtu huyu ambaye ana hela nyingi, badala ya kupeleka kwa watu, asaidie watu, ana hela anaishia tu kula mwenyewe na familia yake, alafu anakwenda kanisani au msikitini, anasali, anaomba na kuabudu, haleluya haleluya nyingi.
Unalewa pombe, unatukana watu.
Akitoka hapo ni yeye na mambo yake. Na hela nyingi unazo, huwapi watu, huwezi kubarikiwa, huwezi kwenda kuiona pepo, kuiona mbingu kama una hela.
Yes.
Mungu anapokupa sio kwa nguvu zako wewe, wala sio kwa neema zako wewe. Kuna kitu kakiona kwako, pengine kama ipitishe hiyo kwako, lakini pointi yake isambae kwa wengine, lakini njia iwe ni kwako. Sasa unapokaa wewe una nani, hata kama unaabudu, yani ibada yako inakuwa, umeelewa?
Kwa kuwa huko na mchungaji hapa, haijalishi muonekano, nakupa neno lingine la kibibilia.
Mm. Ndio.
Na hii inawapa elimu wa Tanzania na watu wote ulimwenguni.
Mm. Yeah.
Ukiona Mungu amekubariki kitu chochote, hivi hujawahi kuona andiko lote kwenye Biblia kwamba ukitaka kuishi na mwanamke uishi kwa akili?
Mm. Wanasemaga sana hivyo.
Unafikiri mwanamke hana akili au wewe una, kwa nini unaambiwa uishi kwa akili?
Tuambie.
Nitakufafanulia.
Tuambie mchungaji.
Iko hivi, mwanamke ni kiumbe dhaifu, mwanamke ni kiumbe aliyotokea ubavuni kwetu sisi wanaume.
Mm. Yeah.
Aliumbwa kwa muda si ni wiki moja, kwa muda mchache sana, lakini mwanaume akapewa kibali cha kuwa yeye ndio msimamizi wa kila kitu, familia na kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa lugha ya mtaani, mwanaume ni kichwa cha treni, mwanamke ni behewa.
Okay.
Kwa nini leo mtoto anaitwa mtoto wa baba wakati mimba anabeba mama? Wewe ukipewa bebe mimba siku moja tu, arobaini anaoipata mama ndani ya siku tatu, huwezi kuthubutu ukasema huyu mtoto ni wa kwangu.
Mm.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni mipango ya Mungu.
Okay.
Ukija hata upande mwingine wa kipato, financial, Mungu anambariki mtu fedha mwenye roho anayojitambua.
Mm. Mm. Okay.
Kama hujitambui, Mungu hawezi kukupa pesa. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Leo nipe hela, mtu asiyojitambua ataenda kununua pombe baada ya kusaidia watu wanaostahili kusaidiwa, au akajenga maisha yake yeye kama yeye anakunywa pombe anatukana watu mtaani.
Mm. Mm.
Biblia ikaandika neno moja, Mithali sura 17 mstari wa 16.
Mm.
Anayosoma Biblia vizuri ikasome ile andiko.
Mm.
Mithali 17 mstari wa 16.
Mm.
Biblia takatifu inasema hivi: nini maana yake mpumbavu kuwa na fedha mkononi mwake
Mm.
za kununulia hekima ikiwa hana moyo wa ufahamu?
Okay.
Narudia tena, nini maana yake mpumbavu kuwa na fedha mkononi mwake za kununulia hekima ikiwa hana moyo wa ufahamu?
Yeah. Mm. Sawa sawa.
Walio wengi wanamiliki fedha nyingi hawajui kuimiliki pesa, ila pesa na wamiliki wao.
Mm. Okay.
Ukiweza kuimiliki pesa ni rahisi sana kutuelewa tunachoongelea hapa.
Mm.
Ili ziwe nyingi, basi jaribu nawe kutengeneza wingi wa watu ambao wanataka kubarikiwa kwa kupitia wewe.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Huyo aliyomnyima Mungu akakupa wewe ni Mungu huyo huyo mmoja.
Mm.
Hakuna ulichomtendea Mungu, yule aliyokosa hakuna alichomkwaza.
Mm. Mm.
Na wote tungekuwa katika uwiano mmoja, heshima hata pia lingepotea.
Mm. Alafu maisha ni mafupi sana. Nachokizungumza nafikiri unakijua. Pesa hata uwe na hela vipi, kuna siku unaziacha. Yaani kuna wakati unafika thamani ya pesa yako unaanza kuona pesa yangu mbona inisaidii mimi tena.
Sasa
Yaani kuna huo wakati unafika, wakati ambako unaumwa, upo kana hali fulani ambayo wewe inabidi sasa uondoke.
yes.
Thamani ya pesa yako hapo inakuwa haina thamani tena. Ipo.
Yeah.
Ukiwa na hela nyingi, mwisho wa siku utakuja utaziacha kwa watu. We haupo.
Na wanafaidika watu.
Mali zako umeshaziacha kwa watu. Wanafaidika watu. Wewe ulizikumbatia, hukutaka kuzisambaza kwa watu wengine. Yaani vitu tunaviacha.
Yeah.
Maisha ni mafupi. Tengeneza njia ambayo ukifa utakwenda sehemu nzuri, kwa sababu katika dini zote, Uislamu na Ukristo, kuna maisha baada ya kufariki.
Takatifu. Yes. Baada ya hapa kuna maisha mapya.
Baada ya kuna maisha mapya yapo.
Yes. Hapa ni njia.
Sasa hapa ni njia, na njia hii ni fupi. Ni fupi kuliko hiyo ambayo ipo huko ambako tunaendelea. Na hii tunakwambia wewe ambaye ni Mkristo au Muislamu, hivi vitu unavijua. Lakini hata wewe ambaye mambo ya dini kwako kidogo yakogo pembeni, huyaamini, sijui ni una uhuni wako fulani, unajitoaga akili fulani hivi.
Yeah. Hujawahi kuvurugwa kama Ngarambe, hakuna uhuni bila Mungu.
Ehe, umeelewa?
Yes.
Hii inakuhusu pia. Kwa hiyo haya mambo yapo. Pesa ni kuwa nazo, lakini jiandae kwa ajili ya kesho yako.
Yes. Japo hata mwandika kalenda haijui kesho yake.
Haijui kesho yake.
Yeah.
Kwa hiyo tunapita, afu bahati mbaya sana kifo kinatokea wakati hujajiandaa.
Hujajiandaa ni kama jiko la gesi. Jamaa Tulikuwa tunatembelea mawakala mikoani, wilayani huko.
Yeah.
Tulikuwa tunatoka Morogoro sometimes tunaenda Bagamoyo wapi, tunakusanya kusanya kile tulichokipata kwa mawakala.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku ilikuwa ni Jumamosi, ananipigia simu tukutane Jumatatu pale Clouds mapema sana asubuhi tuna interview.
Mm. Mm.
Na ilikuwa ile kipindi cha miaka 20 ya Clouds, ilikuwa ni birthday.
Yeah.
Hiyo ni Jumamosi. Jumapili napiga simu yake apokee, ameshapata ajali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sauti niliyosikia ndugu yangu ni ile ya kuniambia tukutane Jumatatu Clouds FM, mpaka leo hii ikawa imeisha. Amekufa na hela zangu nyingi, yeye ndo alikuwa anajua ameuza kopi ngapi kama meneja.
Mm.
Bosi haulizwi, bosi hachelewi.
Yeah.
Na kama ukitaka ufanikiwe lazima umnyenyekee bosi, yeye ndo yuko kwa ajili ya maisha yako.
Ni kweli.
Kwa nini nimetolea mfano?
Sawa, tuendelee. Yeah.
Kifo hakiagi, kifo kinakuja ghafla. Unaweza ukawa na malengo, target zako kwamba nataka nifanye 1 2 3.
Mm. Yeah.
Kabla inatokea kitu ghafla, unajipanga vipi?
Mm.
Kwa hiyo kikubwa zaidi tujiandae kwamba kuna maisha mengine yanatusubiri huko mbeleni, ili tuende tukaishi kwa maisha matakatifu.
Unaona? Mm.
Tuanze kwa utakatifu hapa duniani tulipo.
Duniani. Yeah. Na hii.
Leo itakuwa ni vigumu sana ukisema unampenda Mungu usiomuona kwa macho, ukamchukia ndugu yako wa karibu unaonana naye ambaye anakuambia sijakula, sijakunywa chai, mfukoni una 200,000, ukaona kumpa buku ni shida, kama atakupunguzia utachelewa kufika sana sehemu unatakiwa tufike.
Mm. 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 Ni kweli. Tuendelee na story.
Kwa hiyo tukienda kwenye story, nilikuwa kwenye mlolongo wa kusimulia matukio mengi mengi niliyoyafanya.
Mm. Mm. Yeah.
Ikanijia roho sasa, japo mengine nafanya kama narudia, lakini niliongelea tu juu juu.
Yeah. Mm.
Kipindi cha kwenda kwenye ulokole kulikuwa na changamoto nyingi sana, na baada ya kuingia kwenye ulokole nilikutana na vitu gani watu hawajui.
Yeah. Mm. Mhm.
Nilikuwa na roho ya huruma ghafla tu baada ya kuwa na ile hasira hasira, nikinini dakika 0 mara nimechomoa kubwa panga, au sio?
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Nikikosa kukugechagecha hata mabapa na kupiga.
Mm.
Sasa baadaye nikawa naona hapana, haya sio maisha.
Mm.
Kwa hiyo rafiki yangu tulikuwa tunakunywa naye sana pombe kipindi hicho.
Yeah.
Yeye na askari, kuna siku moja aliniambia usinitajage jina ila leo namsamehe. Yuko mtaani watu wanamjua.
Mm.
Ninavyozungumzia watu wa mtaani kwangu wanajua kila kitu.
Yeah.
Yuko Lugalo pale brother.
Okay.
Akapata ugonjwa ghafla.
Mm.
Sasa akawa anaumwa, mke wake alishatangulia mbele ya haki siku nyingi.
Mm.
Sasa yeye mwezi akawa hajaenda kazini.
Mm.
Sasa nikawa nashangaa ndugu yangu tunakuwa wote kwenye pombe, mbona sijamuona mtaani?
Yeah.
Siku moja nikasema hapana, inawezekana akapata dharura.
Mhm.
Nikaenda kwake pale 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 mtaani kwetu.
Mm.
Kwenda nimekuta amezidiwa na umwa haja kitandani.
Mm. Mhm.
Msoja huyo.
Mm.
Kutokana na ujasiri wangu aisee, kila nikimsemesha yeye anatingisha kichwa.
Mm.
Amezidi.
Nimesaidiwa.
Kulikuwa na mtoto wake yuko darasa la 6 kipindi kile, katoto fulani ka kike.
Mm. Yeah.
Nikamwambia hivi, huyu babako unajua kikosi chake kiko wapi? Akanambia huyo yuko Changanyikeni kule, kikosi cha anga.
Mm. Mm. Okay.
Sasa nikamwambia anaumwa hapa, hana msaada wowote, hali imekuwa hivi, tunamsaidiaje?
Mm.
Katoto kadogo kakaa kanalia tu.
Mm.
Bro, ndio nilivyoanza harakati za kutaka kumjua Mungu. Nilichokifanya, urafiki ndio huo, ndio tunarudi sasa kwenye kuelimishana.
Mm. Yeah, yeah.
Wote mnakunywa pombe wote pamoja, mnakula wote pamoja, mkikutana ndio hivyo zaidi ya ndugu.
Mm. Mm.
Ukakuta ndugu yako hujamuona wiki 2 3, nikaja kubaini yuko wapi, anazidiwa, kumbe anaumwa yuko ndani.
Mm. Mm.
Mimi nikuta ndani ameshajisaidia, choo kinatoa funza zaidi ya siku 3 4.
Okay. Okay.
Nilijisikia vibaya sana.
Mm.
Nilichofanya mimi, kuna mzee mtaani, huyo nikimtaja jina haina mbaya, watu wa Mbezi Beach wanamjua mzee Nyauringo, alikuwa ni meja mstaafu wa jeshi.
Mm. Okay. Okay.
Nikamwambia baba, kuna kijana wako pale, wewe ulikuwa, yeye yupo anaumwa, sasa tunamsaidiaje?
Mm.
Mimi ni raia.
Mm.
Akaniambia kijana, una upendo na una ujasiri, twende mimi na wewe kikosini kwako napajua.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi napajua, nimeelekezwa.
Mm.
Tukatoka mguu wake wangu, tukapanda gari hapo mpaka Ubungo.
Mm. Mhm.
Ubungo tukaingia hadi kikosini kule Changanyikeni, yuko kikosi cha anga.
Yeah. Mm.
Tukafika reception pale, tukakaribishwa vizuri.
Mm.
Nikamkuta mkuu pale, nikamwambia habari yako mkuu? Kaniambia salama.
Mm.
Nikamwambia mimi naitwa Bwana Suleimani Abdalla Maigala au Ngarambe Boy.
Mm. Mm.
Kuna kijana wako bila shaka hajaonekana kikosini siku nyingi sana.
Mm. Mm.
Akamtaja jina, nikamwambia da, tunashangaa nao taarifa nao. Nikamwambia anaumwa vibaya mno.
Mm.
Mimi nimekuja ni jirani mwema tu, na mara nyingi tunakutanaga sehemu za starehe, ila nimejisikia uchungu, kwa nini aadhirike, aumie, kukosa mtu wa kumsaidia.
Mm. Yeah.
Nini maana urafiki?
Mm.
Urafiki ni kubebeana mizigo.
Yeah.
Mimi naomba msaada wenu.
Mm.
Wakaniuliza wewe ni askari? Nikamwambia hapana, mimi ni raia mwema.
Mm.
Ila kuna baba nimekuja naye yuko hapo nje, yeye ni mstaafu.
Mm.
Akaitwa yule mzee.
Mm.
Akaniambia sasa wewe tunakupa vijana wawili, tukapewa MP hao, tukapewa na defender la jeshi.
Wawili.
Hebu angalia bro, mimi mwizi mtaani, muuni, au sio?
Mm. Mm.
Napata ujasiri wa kwenda kikosini kapale kwa Wapalianda.
Mm.
Nikaona liwao nali yule mkuu pale akanipa defender.
Ndio. Mm.
Nenda mchukue huyo jamaa mpelekeni Lugalo, ila wewe kama umekuja kwa upendo, wewe utakuwa mwangalizi wa huyo jamaa.
Mm. Ah, okay.
Kaambia haina shida.
Mm. Mhm.
Tukatoka pale Changanyikeni tukafika hadi nyumbani.
Mm.
Tukamkuta mgonjwa, huwezi kumbeba hivi.
Eh.
Tukabahatika wote tumembeba. Sasa akaniambia hawezi kukaa peke yake.
Eh.
Kaa wewe, nikakaa kwenye ile siti mbele ya defender pale.
Mm.
Nikamkumbatia yule kamanda mpaka Lugalo.
Mm. Okay.
Kwenda pale ajitambue, amemfanyia vipimo, akaambia huyu anatakiwa alazwe.
Yeah.
Akalazwa pale wodi namba 11.
Mm.
Na kipindi hicho kwa wanaofahamu hiyo wodi inaitwaga Lunyamila.
Mm. Lunyamila.
Ya, pale Lugalo ukienda namba 11 Lunyamila.
Kwa nini ilipewa hilo jina?
Ukienda hiyo wodi kwa kipindi hicho wagonjwa wengi walikuwa warudigi, si ilikuwa ni kwa sababu gani?
Yaani au walikuwa wanaopelekwa pale hali zao ni mbaya zaidi?
Lakini mimi nilichofikiria ilikuwa ni waliopelekwa pale wamezidiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni do or die sometimes.
Ah, okay.
Alafu walivyotumia Lunyamila, kwa mimi kwa sababu ni shabiki wa Yanga, kulikuwa na beki mmoja mwaka 93 Edibily Jonas Lunyamila.
Mm. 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 Mm.
Alikuwa anacheza namba 11.
Okay.
Ya, alikuwa ni machachari ya kunaga.
Mm.
Na ile ward ni namba 11.
Sawa sawa.
Nafikiri watumie hicho kigezo.
Ah, jina.
Yes.
Au aliwahi kulazwa pale?
Lakini pia no.
Mm. Ah, sababu hiyo namba.
Kutokana na hivyo ya, lakini kutokana na hivyo watu waliokuwa wanaenda pale wamezidiwa.
Okay. Ah, okay.
Ya.
Mm.
Basi tumeenda kufanya vipimo, akalazwa pale.
Mm.
Akatokea mkuu mmoja anaitwa, wanamuita nani?
Mm.
Kitaalamu wao wenyewe.
Mm.
Wananiambia sio ni CEO, sio ni supervisor wa ile eneo ile pale hospitali na kila kitu.
Mm. Yeah. Yeah, yeah.
Yule pale ni captain, alikuwa na nyota 3.
Mhm. Mm.
Akanifuata akaniuliza, kijana huyu ni nani wako? Nikamwambia ni rafiki yangu tu, jirani yangu.
Mm.
Akaniambia sasa umeonyesha moyo wa ujasiri sana. Wewe ni mtu wa wapi? Nikamwambia mimi ni Mwera, mtu wa kusini.
Mm.
Nilikuwa na dread hivi.
Mm.
Afu nyinyi watu wenye vinywele nywele hivi unaonekanaga waone, kumbe mna roho fulani za ajabu. Wewe ndugu yako anakuja sasa, uko tayari hapo, huyu hatakiwi kuachwa peke yake.
Yeah.
Natakiwa au anaangaliwa kwa sababu ukaenda toilet haja ndogo kubwa mpaka asaidiwe.
Mm. Mm.
Wewe ndio umemleta hapa. Sasa nafikiri bado hujafanya kitu.
Okay.
Natakiwa uhamie hapa.
Mm.
Kwa hiyo mimi siku sijarudi nyumbani, kakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki ya pili, ya tatu, mwezi.
Mm. Mm.
Mimi nikazidiwa. Baadaye jamaa akapata angalau nafuu. Nikamuuliza, bro,
Mm.
haunaga ndugu na nini? Mbona napata shida peke yangu, nalala hapa nang'atwa na mbu, nimeacha nyumba yangu kule.
Mm. Mhm.
Mwezi unaisha.
Mm.
Ndio kana toka sauti kwa mbali, chukua simu yangu pigie mama.
Mm.
Nikamwambia yuko wapi? Akaniambia yuko na Msio Ukerewe.
Mm.
Nikampigia simu ile mama, nikamwambia mimi ni rafiki wa mwanao, anaumwa sana, naomba uje mama.
Mm.
Kweli mama akafunga safari akaja.
Mm.
Tena na kaka yake yule mama, mjomba wake nao rafiki yangu.
Yeah.
Naye akasema ngoja tukamuuguze ndugu yetu.
Mhm.
Wakaja mama mzazi na mjomba mtu ambaye ni kaka yake mama huyo mama.
Okay.
Akaja na dada mdogo wake huyo mama.
Mm.
Kwa hiyo mama mkubwa na mdogo na mjomba.
Okay.
Wakaja kabla ya kufika Lugalo aliko mgonjwa, wamefika nyumbani pale bro, wamejenga nyumba hizo sehemu moja.
Mm. Tatu. Mm.
Wamefika pale, mimi niko Lugalo napigiwa simu, bwana kuna watu wamekuja wametoka Ukerewe wanapigana huko wanataka kuuana.
Mm. Mm.
Ndugu zake na huyo mgonjwa wako wanagombania nyumba ya huyo rafiki yako.
Eh.
Sasa huku hakuna msimamizi yoyote, angalau anaweza kaongea neno watu wakaelewa, naomba uje mara moja.
Mm. Mm.
Nikachomoka mimi pale Lugalo nikafika hadi pale nyumbani Mbezi.
Yaani wanagombania nyumba hapo.
Mama alichukua nyumba kubwa, mjomba akachukua nyumba kubwa nyingine, na kuna banda, yule dada ndo akachukua banda.
Ehe.
Mimi nilipokuja nikauliza, nyie mna dhamira gani?
Eh.
Wakanishautia, wewe kama nani?
Eh.
Kwanza tumesikia unajipendekeza unamtunza, wewe unamjua sijui ni nini?
Mm.
Haya, sijui ni nini?
Mm.
Nikamwambia okay, mimi nimemsaidia tu kama rafiki yangu.
Mm.
Ukafika mwisho wa mwezi bro.
Eh.
Si ameanza tarehe za mwanzoni mwanzoni, mwezi umeisha.
Mm.
Akamwambiaje, mshahara wangu nataka apewe kadi huyo hapo, kadi ya benki huyo Ngarambe akanitolee, yeye ndo anajua dawa gani mimi natumia.
Mm. Okay. Okay. Mhm.
Unajua mgonjwa akizidiwa kwa hekima anavishwa pampers ili akijisaidia, akizidiwa ajalishi wewe ni nani, na ilifikia hiyo hatua.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa sasa mimi kila siku kana napewa elfu hizo za kununua pampers na namvisha mimi mwenye mkubwa mwenzangu kama mtoto wangu.
Tatu. Okay. Okay.
Alivyokuja yule mama akanipokonya kadi ile pale ya benki nisiende kutoa hela, akiwa na maana Sasa najua mimi mwizi, nimeenda pale kwa maslahi.
Yeah.
Mimi nikasema kadi hii hapa, ila nikiandikiwa dawa unipe.
Muda wetu wa kipindi unakaribia.
Halo?
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
Vipi, hamjafikisha mzigo? Mzigo.
Oho.
Da.
Fatma, Fatma, muda tayari.
Wahi basi ndugu yangu.
Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.